Habari kubwa jioni hii hapa, tunaambiwa kwamba afisa wa Serbia amefumwa mshale nje ya ubalozi wa Israeli. Afisa wa polisi wa Serbia amejeruhiwa katika shambulio la mshale nje ya ubalozi wa Israeli. Waziri wa mambo ya ndani Ivica Dačić amewaambia waandishi wa habari kwamba afisa huyo alimpiga risasi na kumuua mshambuliaji huyo. Mshambuliaji huyo ambaye bado hajatambuliwa na mamlaka alimpiga polisi mshale shingoni, Bwana Dačić amesema. Afisa huyo amepelekwa hospitalini kufanyiwa upasuaji kutibu jeraha lake na inasemekana yuko katika hali mbaya. Shirika la utangazaji la Serbia B92 lilimnukuu Bwana Dačić akisema kwamba mshambuliaji alikaribia jengo dogo mbele ya ubalozi wa Israeli mwendo wa saa 10 jioni akidai kuuliza kuhusu jumba la makumbusho. Mwanamume huyo alikuwa amefungua mlango wa jengo hilo dogo, akatoa upindo pamoja na mshale na kumpiga afisa huyo. Bwana Dačić amesema tukio hilo linachunguzwa na waendesha mashtaka maalum na kwamba wengine kadhaa wamekamatwa kama hatua ya tahadhari. Wanasema sio mara ya kwanza kwa mtu kujaribu kufanya shambulio hilo kwenye ubalozi wa Israeli tangu vita vya Gaza vilipoanza. Na nchini Kongo kule, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba waasi wa M23 wameuchukua mji wa Kanyabayonga mashariki mwa DRC Congo. Waasi wa M23 wameuteka mji wa kimkakati wa Kanyabayonga mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mapema siku ya leo Jumamosi baada ya mapigano makali pamoja na vikosi vya Kongo. Waasi hao walichukua udhibiti wa maeneo mawili kabla ya kuteka mji huo, mji muhimu ulioko katika vituo vikuu vya kibiashara vya Butembo pamoja na Beni kaskazini mwa nchi hiyo. Afisa mmoja wa eneo hilo ameripoti kuwa wakazi walikimbia makazi yao mwendo wa alfajiri wakati waasi hao wakianzisha mashambulizi yao. Mji huo umekuwa ni kimbilio la maelfu ya watu ambao wamekimbia kutoka kwa waasi katika miezi ya hivi karibuni. Mkoa wa Kivu Kaskazini umekumbwa na ghasia tangu mwaka wa 2021 wakati M23 walipoanzisha tena shambulizi. Kinshasa imefutilia mbali mazungumzo yoyote na M23 kwa pamoja na Umoja wa Mataifa inaishutumu Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi hao, madai ambayo Kigali inakanusha kila kukicha. Na tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, twende pale Kenya ambapo tunaambiwa kwamba wanajeshi kudumisha usalama Kenya hadi utulivu utakapopatikana. Waziri wa ulinzi wa Kenya ameapa kuwa wanajeshi wataendelea kushika doria mitaani hadi hali ya kawaida itakaporejea baada ya wiki moja ya machafuko. Nchi hiyo ya Afrika Mashariki inajiandaa kwa duru mpya ya maandamano wiki ijayo, kuendeleza maandamano yanayomtaka Rais William Ruto kusitisha pendekezo la nyongeza la ushuru. Muda mfupi baada ya jaji kuamuru vikosi vya usalama kutotumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji, waziri wa ulinzi wa Kenya ametangaza kwamba jeshi litatumwa kusaidia polisi ambao walikuwa wamezidiwa na waandamanaji hao. Waziri huyo amesema hatua hiyo ni ya kujibu dharura ya usalama iliyosababishwa na maandamano ya kitaifa ambayo yaligeuka kuwa ni vurugu kubwa katika nchi hiyo. Kulingana na shirika la kutetea haki za kibinadamu la Human Rights Watch, takribani watu 30 wameuawa wakati polisi walipofyatua risasi waandamanaji mapema wiki hii. Shirika hilo linadai kuwa vikosi vya usalama vililenga waandamanaji walikuwa wakijaribu kukimbia. Vijana hao waandamanaji wanataka kuondolewa kwa kazi zilizotolewa kinyume na katiba, kuondolewa kwa kodi zingine na kufutwa kazi kwa maafisa wa umma walio na rekodi ya uhalifu. Kutoka nchini Kenya twende Marekani ambapo tunaambiwa kwamba Biden ameapa kumshinda Trump baada ya kuyumba kwenye mdahalo. Rais wa Marekani Joe Biden amejibu shutuma zinazotolewa kuhusu umri wake na kuhakikishia wafuasi wake kwamba atashinda tena uchaguzi wa Novemba baada ya kutokufanya vyema katika mdahalo wa urais uliozua wasiwasi kuhusu hali yake. "Najua mimi si kijana, Kusema kweli, alisema katika mkutano huo North Carolina siku ya Ijumaa, siku moja tu baada ya kuhangaika katika mpambano wa televisheni na mpinzani wake Donald Trump. Sitembei kirahisi kama nilivyokuwa zamani, sijadili kama nilivyokuwa nikijadili, akwambia, lakini nachokijua hakika najua jinsi ya kufanya hii kazi. Bwana Biden mwenye umri wa miaka 81 alisema anaamini kwa moyo mmoja kwamba angeweza kuhudumu muhula mwingine, huku umati wa watu waliokuwa wakimshangilia wakisema kwa sauti "for more years", kumaanisha miaka 4 mingine. Wakati huo huo, Trump amefanya mkutano wa aina yake huko Virginia saa chache tu baadaye, ambapo alisifia ushindi wake mkubwa katika mjadala huo ambao CNN ilisema kwamba ulitazamwa na watu milioni 48 kwenye televisheni na milioni zaidi ya mtandaoni. Tatizo la Joe Biden sio umri wake, Trump mwenye umri wa miaka 78 alisema, ni uwezo wake, hana uwezo kabisa. Rais huyo wa zamani alisema haamini uvumi kwamba Bwana Biden amejiondoa katika kinyang'anyiro hicho, akisema anafanya vyema zaidi katika uchaguzi kuliko wagombea wengine wa Demokrati, akiwemo gavana wa California Gavin pamoja na makamu wa rais Kamala Harris. Na pale Haiti tunaambia waziri mkuu wa nchi hiyo anaelekea Marekani. Waziri wa Haiti Conille ameondoka Port-au-Prince siku ya jana kuelekea Washington pamoja na New York. Waziri wa sheria alibaki nchini ili kuhudumu kama kaimu waziri mkuu kwa niaba yake. Maafisa wa polisi wa Kenya waliopelekwa nchini humo wameanza kushika doria katika mji huo kama sehemu ya ujumbe unaoungwa mkono na Umoja wa Mataifa na kupambana na magenge yenye silaha ambayo yamechukua udhibiti wa mji huo mkuu. Ofisi ya waziri mkuu huyo imesema anasafiri pamoja na waziri wa mambo ya kigeni, waziri wa fedha na mkuu wa utumishi. Waziri wa sheria alibaki nchini humo ili kudumu kama kaimu katika nafasi ya waziri mkuu kwa niaba yake. Ofisi hiyo ya waziri mkuu imesema kwamba ujumbe huo utakuwa na mikutano muhimu ya kazi na maafisa kutoka katika taasisi za fedha za kimataifa. Aidha, atakagua ubalozi wa Haiti mjini Washington. Marekani ni mfadhili mkuu wa kikosi cha kimataifa cha usalama kinachoongozwa na Kenya ambacho imeidhinishwa na Umoja wa Mataifa kupelekwa Haiti kusaidia polisi wake kupambana na magenge ambayo yameitumbukiza nchi hiyo katika mgogoro wa kibinadamu. Ofisi hiyo ya waziri mkuu imesema kwamba ujumbe huo utakuwa na mikutano muhimu ya kazi na maafisa kutoka katika taasisi za fedha za kimataifa. Aidha, atakagua ubalozi wa Haiti mjini Washington. Marekani ni mfadhili mkuu wa kikosi cha kimataifa cha usalama kinachoongozwa na Kenya ambacho imeidhinishwa na Umoja wa Mataifa kupelekwa Haiti kusaidia polisi wake kupambana na magenge ambayo yameitumbukiza nchi hiyo katika mgogoro wa kibinadamu.